الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala, kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha al-ikhwatu al-mu'minuna ibadallah, nastamiru fi durusina fi alkitabi Khudh Aqidatak. Tunaendelea darsa yetu ya kitabu Khudh Aqidatak, na leo tunasoma darsa ya 53, suali hizi rakam 53 na jawabu lake. Anasema madha nafalu idha ikhtalafna, TUFANYE NINI tutapokhtalifiana? Yani katika masuala ya dini tukhtalifiana, tufanye kitu gani? Anasema jawabu, naudu ila kitabi wa sunna as-sahiha, turudi katika kitabu na sunna zilizokuwa sahihi. Huko ndo tutapata majawabu ya ikhtilafu zetu. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa mtagombana nyinyi mtashindana kwa kitu, katika kitu chochote, katika jambo lolote lile, farudduhu ila Allahi war rasul, basi lirejesheni jambo hilo kwa Allah na mtume. Yani kwa hiyo mtume yuko hai utamrejeshea yeye kwa Allah kwenye kitabu chake. Sasa hivi mtume hayupo, basi tunarejesha katika Qur'ani na katika sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam zilizokuwa sahihi. Kwa hiyo rudisheni kwa Allah na mtume wake, in kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho mnaamini kwamba mtafufuliwa na mtalipwa siku ya Kiyama. Dhalika, kufanya hivyo, khairun, ndio bora, wa ahsanu ta'wila, na ndio tafsiri iliyokuwa nzuri itapatikana kwa kufanya hivyo. Mtaporejesha ikhtilafu zenu kwenye Qur'ani na Sunna, mkaangalia zinasemaje katika ikhtilafu hizi, nani yuko sawa katika jambo hili, basi mtapata tafsiri ambayo ilikuwa nzuri kabisa. Sura Nisa ya 59. Ingawa haya hayatakiwi na ahlul bid'ah sasa hivi. Ukiwarejesha atakwambia katika rai zao, kwani unaona hivi kuna ubaya gani kufanya hivi? Kwani kuna tatizo gani kufanya hivi? Bas khalas. Hii ndio kazi yao. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisunnati, jilazimisheni kufuata mwenendo wangu, yani juu yenu nyinyi kufuata mwenendo wangu, wa sunnati al-khulafai rashidin, na mwenendo wa makhalifa wangu ambao waongofu. Tamassaku biha, shikamaneni na sunna hizo, shikamaneni na sunna hizo. Sahihu, hadithi sahihu, rawahu Ahmad, amesimulia Imamu Ahmad. Kwa hiyo sisi tunapokhtalifiana tunatakiwa turudi katika Qur'ani na katika sunna zilizokuwa sahiha, kwa kauli ya Allah aliposema, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mtapogombana mtashindana nyinyi katika kitu chochote kile, basi kirudisheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi, ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Allah, basi fanyeni hivyo. Wal yawmil akhir, na mnaamini kwamba siku ya mwisho ipo na mtafufuliwa na mtalipwa. Kufanya hivyo, anasema dhalika, kufanya hivyo khairun, ndio bora, wa ahsan tafsiri ta'wila, na ndio tafsiri itakuwa bora kabisa itapatikana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai rashidin, juu yenu nyinyi kufuata mwenendo wangu na mwenendo wa khalifa wangu waongofu. Tamassaku biha, shikamaneni na mwenendo huo. Hadithi sahihi ambayo rawahu Ahmad, ameisimulia Imamu Ahmad. Hii darsa yetu leo itaishia hapa biidhnillahi tabaraka taala. Tutakuja kuendelea katika darsa ijayo. Kaifa nuhibbu Allah wa rasulah, hii itakuwa darsa inayofuata biidhnillah. Sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.